Nashukuru sana Super Senator, Super Secretary General Edwin Sifuna. Nataka niwahakikishie ya kwamba mtu akithubutu kumtoa Sifuna katika ODM Secretary General, yeye ndiye itakuwa mwisho wa ODM. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Unajua, bado tunalia, bado tunalia sana. Baba alizikwa mwaka jana, mwaka jana, na nataka niseme kwamba lazima tupatie heshima familia ya Raila Amolo Odinga. Mama Ida Odinga amepitia mengi sana, ameishi miaka 10 kama Raila Odinga yuko gerezani, na hawa watoto wake wakina Winnie wamepata mateso makubwa sana. Kwa hivyo mi naomba tumuombee Raila Amolo Odinga pamoja na familia yake, na hatutaki watu wachezee familia ya Raila Amolo Odinga, hatutaki. Mimi nina machache. Mtu akitaka kujua ni nini Raila Amolo Odinga alisema, sikia sauti yake, angalia maandishi yake ameweka sahihi, na haya ambayo ameweka sahihi, Sifuna alikuwa pale wakitunga haya maneno na akaweka sahihi pamoja na Rais Ruto. Sijui kama hali ya maisha yenu ni mzuri. Hali ya maisha yenu ni mzuri? Wengine wanasema tuko kwa serikali. Yule yuko kwa serikali ndani hapa, niinue mkono juu nione. Hebu inua mkono kama uko kwa serikali. Sisi tuko kwa hali duni ya matatizo. Raila akasema, na hapa nikaweka kidole, akasema hii memorandum si ya kuweka formation ya political coalition. Amesema hapa, anasema hapa hakuna mambo ya coalition. Raila alikuwa anasema lazima hizi zitimizwe kwanza ndio tuanze mambo ya coalition. Na haya maneno ni mazito sana na siwezi kuzisoma zote. Alisema watu kushika wakiholela holela na wengine ambao waliuliwa, lazima haki itimizwe na walipe compensation. Akasema hali ya vijana Gen Z, mko hapa? Raila hakusahau mambo ya Gen Z na hali ya akina mama ameweka katika hii mkataba ambao najua mkono wa SG Sifuna ilikuwepo hapa. Kwa hivyo msidanganywe. Raila hakusema mambo ya coalition, alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza, ndio akiridhika anaweza kusema ya kwamba sasa tunaweza kufanya nao wenzetu kazi. Na alisema haya maneno lazima zitimizwe kabla ya tarehe 7 mwezi wa 3 Mwaka huu. Sasa hatuwezi kwenda kwa mkataba na chama chochote haswa UDA bila haya maneno yote kutimizwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na baba mahali anapolala alisema ya kwamba lazima tufungue saba. Saba. Alitaka, amekubali. Uhuru ameongoza, amekubali. Ruto ameongoza, lakini mahali baba yuko, he knows that he won the elections in 2017 and 2022. Kama Ruto ni rafiki ya Raila ya dhati, afungue hiyo saba tuone kama yeye ndiye alishinda ama baba ndiye alishinda. Wangapi wamekubali tufungue saba nione? Haya iko kwa maandishi hapa. Hapa iko kwa maandishi. Bila kufanya majadiliano na Kasongo, lazima tujue alishinda ama aliiba kura. Lazima hiyo, kwa sababu ameweka sahihi hata yeye ya kwamba saba zifunguliwe. Mpaka sasa hawajafungua. Kwa hivyo, I want to ask you good people, the priest, wewe leo, I like the sermon, standing the storm. Standing the storm. And me, I can give my own personal testimony that I have stood the storm. Ikiwa ni Kenyatta, ikiwa ni Moi, ikiwa ni Kenyatta, ikiwa ni Kasongo, I have stood the storm. Sasa sisi kama Wakenya, we must stand the storm. We must stand the storm. Na unajua, ukiwacha mtu amekuwa na mazoea, hata ile utu ambaye imebaki hawezi kukuonyesha. Juzi juzi nikasikia watu kutoka sehemu ambao nimetoka ni wapumbavu, ni wapumbavu. Kwani nyinyi ni wapumbavu kweli, ambao mnakuja kwa kanisa kila Jumapili? Tumerevuka, tumerevuka. ODM must not be sold. Nilisema hapo mbeleni, hawa watu wanauza chama. Ukienda siku hizi kwa mikutano ya ODM, ile opulence, wazungu wanasema opulence na conspicuous consumption, unaona machopa, unaona viongozi wakija na mambo ambayo ni ya kushangaza. Na chama hii ni chama cha wananchi, si kuonyesha wananchi vile tuko na mali. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ODM is the biggest party in the Republic of Kenya. It has always been the biggest party in the Republic of Kenya. Kila chama iko Kenya inatamani kufanya kazi na ODM. Lakini sisi kama ODM tunajua sisi ndio chama kikubwa in the Republic of Kenya. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kwa mazungumzo, mtu anakuja na presidential candidate na ODM haina presidential candidate. Haya itakuwa maajabu. Wangapi wamekubali ya kwamba ODM must have a presidential candidate? Na hiyo ni uamuzi ama azimio ya Kawangware isikike. Mimi nikimaliza, tuko na timu hapa hatari sana, na tutakwenda popote nchi hii. Mimi Zamani nikiwa nienda kwa mkutano, hata kwa kanisa, lazima polisi wachape tear gas hapo hapo awali. Hatuwezi kutishika hata mtu akuje na nini. We will stand firm. Tutapigana mpaka wakati wa mwisho. We will not give up for the sake of the people of Kenya.